Na wajue kwamba wanapaswa kufuata sheria zote za usalama barabarani.
Watumiaji wa vyombo vya moto hawafuati utaratibu, wanajisahau. Kwa hiyo ukaguzi unapokuwepo nao wanakumbushwa, wanastuka.
Wao wanakuja mara kwa mara, isiwe tu kama mwisho wa mwezi, mwisho wa sikukuu ndio wanaanza kuja. Hapana, wao wanakuja mara kwa mara. Hii ni kazi yao na wasikae ofisini.
Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakinzani wa sheria za usalama barabarani wanachukuliwa hatua, tena hatua kali dhidi ya yale ambayo watayafanya.
Masuala ya kutokufanyaje, ya kutokuzingatia vigezo kwa mabasi yote yanayosafiri.
Hakujawa na abiria wengi kiasi kwamba cha kuleta shida.
Nimeamua nije hapa kwenye stendi yetu kuu ya mabasi nikianza na swala zima la usalama wa usafirishaji wa abiria. Yapo yanayojitokeza ambayo kwayo sisi watu tunasema ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi na hasa sheria za usalama barabarani. Yapo matumizi mabaya kwa madereva wetu wanaoendesha vyombo vya usafiri na usafirishaji wakiwa wamekunywa kilevi au wamevuta kilevi. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Ndugu wanahabari, kupitia angalizo hilo, Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakinzani wa sheria za usalama barabarani wanachukuliwa hatua, tena hatua kali dhidi ya yale ambayo watayafanya. Mfano, kwa yeyote ambaye atafika kwenye kituo chetu hiki cha basi, kwa dereva anayesafirisha abiria atapimwa kilevi, atapimwa kilevi kabla hajaruhusiwa kuendelea na safari yake.
Tumetoka tuko barabarani kwa wingi. Kwa nini? Kutokana na matumizi ya barabara kuongezeka. Kama nilivyosema kwamba kipindi cha mwisho wa mwaka watu wanatoka kuelekea kusherehekea sikukuu na familia zao. Kwa hiyo matumizi ya barabara yanaongezeka, lakini barabara zetu zina remain the same. Lakini nielekeze kwamba madereva wanaotumia barabara za Singida wakifika kwenye mipaka yetu wajue sasa wanaingia Singida. Singida hatulali. Ha? Na wajue kwamba wanapaswa kufuata sheria zote za usalama barabarani. Wakifanya hivyo, sisi hatuna shida nao, watapita salama Singida. Lakini kama watakuja na mbio mbio zao na kuhakikishia hawatokatiza, watabaki Singida, nikiwa na maana ya leseni zao tutazishikilia hadi watakapojifunza.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Arnold Serwada, ni kaimu afisa mfawidhi wa LATRA mkoani Singida. Tupo hapa kwa ajili ya kusimamia utaratibu wote kuelekea kipindi hiki cha mwezi wa 12, kuangalia utaratibu wote kwenye masuala ya nauli, masuala ya uzidishwaji wa abiria, masuala ya kutokufanyaje, ya kutokuzingatia vigezo kwa mabasi yote yanayosafiri, yawepo ya usiku pamoja na mchana au asubuhi. Tunajikita barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kusudi kazi iweze kwenda vizuri, lakini kwa ufasaha zaidi. Kingine ambacho tunakifanya kikubwa, tunaangalia wingi wa abiria kwenye sehemu husika, hasa stendi. Kama abiria ni wengi, tushatoa ruhusa kwamba watu waje wachukue nini, waje wachukue vibali kwa ajili ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa uwezesho wa abiria waweze kufika kwa usalama kwa muda mwafaka. Kwa Sky Stand tukatengeneza nini? Tukatengeneza foleni kubwa ya abiria na changamoto zikazidi kuwa kubwa.
Au ukaguzi uko vizuri, ni nia njema tu kuwaweka abiria au wananchi wakae katika imani ya kuwa na amani kwamba usafiri hauna shida.
Unadhani unasaidia nini?
Ukaguzi unasaidia kwa sababu kuna baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto hawafuati utaratibu, wanajisahau. Kwa hiyo ukaguzi unapokuwepo nao wanakumbushwa, wanastuka.
Shukrani. Labda tukumbushe jina.
Jina anaitwa Msafiri Ramadhani Ndui.
Naitwa Mroho Maulidi Ismaili, ndo katibu wa umoja wa mawakala wa mabasi mkoa wa Singida. Kwa upande wetu kwamba si swala gumu sana kwa usafirishaji, kwa sababu kwenye mkoa wetu na mji wetu Hakujawa na abiria wengi kiasi kwamba cha kuleta shida, na usalama ni mkubwa. Tunashirikiana na serikali kuimarisha usalama, upo wa kutosha, na pale ambapo kunatokea tatizo tunaziripoti mamlaka, zinafuatilia kuhusu tatizo lililojitokeza, lakini by the way hakuna tatizo lolote mpaka sasa hivi.
Majina yanaitwa Dafi Nyandekwa na ni mtumishi wa stendi hapa Misuna. Sisi kwa ujio wa huu ukaguzi ni mzuri, tumeupenda kwa sababu hasa changamoto huwa zinatoka nyingi, lakini kwa sisi kama mkoa wa Singida sisi huwa tumenyoka. Kwa hiyo sisi tuwashukuru hata jeshi la polisi huwa hawapati malalamiko kupitia kwa abiria, kwa sababu sisi tunafuata nauli elekezi za SMARTA waliozitoa ndio tunazozitumia. Lakini mimi tu nasema ujio wao huu waliokuja huu, wao wanakuja mara kwa mara, isiwe tu kama mwisho wa mwezi, mwisho wa sikukuu ndio wanaanza kuja. Hapana, wao wanakuja mara kwa mara. Hii ni kazi yao, na wasikae ofisini, watoke waje waangalie wananchi wanapata ghadhabu gani, kuna magari aina gani. Kama kuna magari machakavu basi yawekwe pembeni ili abiria waendelee kupata huduma nzuri.